Majina naitwa John Mwangi. Mimi ndo niliibua pikipiki on Sunday asubuhi, na hiyo kitu iko na huzuni sana, sababu waliniibia bijebe yangu. Sasa sina mahali ya kuenda, so naomba tu serikali ingilie kati pate hii pikipiki yangu. Niko na huzuni sana, na ikuwe tu wakuwe tu open wanipe pikipiki yangu, sababu wewe na utu kama watu wale wengine pia wao wanalea. Mimi niko na familia pia, mimi nalea eh.
Kwa majina naitwa Ibrahim Wangoi wa Shira Kiago. Ndugu yangu amejaribu kuongea hapa lakini ameshindwa. Mimi nimekuwa nikiandamana naye kwa hatua kwa hatua. Siku ya Sunday aligongwa nduthi, aliibiwa pale nyuma ya Choices, akaenda akaripoti. Monday ndio alienda ili aambiwe kesi yake iko na afisa mgani. Niliandamana naye na tukaenda tukaona huyo afisa, tukaenda tukaambiwa tuendee document zetu, lakini sorry to say, pole wa Kenya kuwaambia, imagine hata ofisa mwenyewe alikuwa ati anakoniwa. Jamani, alikuwa anakoniwa na mtu akisema ako Turkana. Nashindwa kama afisa anakoniwa, na sisi raia tuko wapi? Serikali tafadhali, jaribu kutusaidia haraka iwezekanavyo. Jaribu kutuletea maafande wenye hawatakoniwa. Juu sasa wakikoniwa hata hizi mabenki zetu na nini na nini tutapata tumeporwa.
Naitwa Peter Gishia ama Laikipia Youth Leader na watetea wana Laikipia. Hii ni kesi imeshangaza sana ya kwamba pikipiki zinaibiwa huku Nyahururu, zinaibiwa zinapotea, zikipatikana mapolisi hata inasemekana ya kwamba wamekoniwa. Sasa tunashindwa kama polisi wanakoniwa na sisi tukoniwa, tutaishi aje? Na ndio tunasema DCI inafaa pia iingilie kati ndio iweze kutusaidia kufafanua hii mambo na tujue kwenye pikipiki zinaenda, kwa sababu hakuna venye pikipiki inapotea alafu ukienda kuripoti unakuta hata huyo polisi mwenye unaenda kuripoti kwake ati hawajui, na wakifafanua wanazipata ziko kama Turkana ati amekoniwa. Sasa tunashindwa mbona wanakoniwa, na hizi kesi zimekuwa ni every week, kila wiki pikipiki inapotea, kila wiki pikipiki inapotea.
Kwa majina naitwa Famous Elijah ama Mr DV, hivyo ndo najulikana hapa Nyahururu. Mimi ni mmoja wa customer wenye huwa wanabebwa na pikipiki kutoka hapa Nyahururu kuelekea mahali ambapo ninaishi, na wakati tunasikia wenzetu ambao wanatubeba na pikipiki wanahangaishwa, hatufurahii kwa sababu kaa huyo kijana ambaye amenyang'anywa pikipiki yake alikuwa anajituma, lakini sasa wakati unapata ananyang'anywa ambayo ilikuwa inamletea riziki yake, hata sisi hatuwezi tukafurahia, kwa sababu wakati amenyang'anywa pikipiki yake atakuwa mzigo kwetu ambao sisi hatuwezi tukataka. Mkiangalia wenye wanaimbiwa hapa ni vijana. Hapa Nyahururu kumejaa vijana ambao wanabeba na pikipiki ambao wameogopa, wamekataa kuwa mzigo kwa wengine, wanaamua wakuje wafanye kibarua yenye wanapata ya pikipiki. Lakini mtu mwingine na yeye hapo anajifanya kupe, kazi yake anakuja anaangalia pikipiki anatoka nayo, anatoka nayo. Nataka kuuliza serikali isipotusaidia saizi, wanataka vijana waende wapi? Hiyo ndo swali yangu. Mimi ningeomba tu tupewe nini, tupewe security ya kutosha hapa, acha tulindwe kabisa.